Baada ya kuweka malengo, kila mmoja wetu swali muhimu ambalo huwa anajiuliza ni mbinu gani ambayo nitaitumia kusudi nifanikishe malengo yangu? Kwa sababu huwa unasikia muwako ndani kuna shauku kubwa ambayo unataka yani shauku ile inakufanya kwamba uyafikie leo leo na ukatimize malengo yako leo leo. Ziko mbinu nyingi ambazo wanazitumia watu ambao waliofanikiwa katika malengo yao na kufanikisha malengo yao makubwa makubwa ya maisha, ila nilitaka nizungumzie sana kuhusu hii mbinu ambayo inaitwa SWOT ambayo ilianzishwa na Albert Humphrey ambaye ni mtaalamu wa usimamizi kutoka Stanford Research Institute ambaye alianzisha mbinu hii katika mwaka wa 1960 hivi, na alitengeneza SWOT kama sehemu ya mradi wa utafiti wa kushughulikia sababu za kushindwa kwa mipango ya biashara katika makampuni makubwa ya Marekani. Ilibuniwa kwa kusudi la kufanya uchambuzi wa kina na uchambuzi wa mazingira ya ndani na nje kwa ajili ya kupanga mikakati sahihi. Unajua, wakati ambapo unataka kufanya mradi na unataka mafanikio yaje mapema, lazima uangalie mazingira ya ndani yanayohusiana na wewe na mazingira ya nje yasiyohusiana na wewe. Sasa mbinu hii inapoitwa SWOT, ile S ni strengths ambayo ni nguvu, ile W ni weaknesses ambayo ni udhaifu, ile O ni opportunities ambazo ni fursa, na T ni threats ambayo ni tishio. Sasa inafanyaje kazi mbinu hii? Kazi hii namna inavyosaidia ukamilishaji wa malengo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kutambua nguvu na udhaifu, yani mambo ya ndani. Nguvu hizi ni vipengele vya ndani ambavyo vinawapa wenye mradi au wenye malengo au shirika faida za ndani kwa ushindani. Ina maana unaangalia uwezo ulionao, ni uwezo gani nilionao kwa sasa ili kwamba nipate kukamilisha malengo yangu haya makubwa. Yaani baada ya kuangalia zile nguvu, kitu cha pili ambacho utapitia ni kuangalia weaknesses ambazo ni udhaifu. Unajua, kuwa na pesa, kila mara ninasema hakuja kufanya uwe na akili, au kuwa na akili hakuja kufanya uwe na pesa papo hapo, kwa sababu unaweza ukawa na mawazo mazuri ila hauna pesa. Unajua kuna watu wengine ambao unakutana nao unasikia mawazo yao makubwa sana, na kweli ukiyasikiliza unasema this man is very genius, lakini hana pesa. Na kama tulivyotangulia kusema katika masomo mengine yaliyopita, tumeona ni kwa nini miradi mipya huwa inashindwa. Sasa jua udhaifu ulionao katika malengo yako. Kukua kwako na malengo mazuri, kukua kwako na nia nzuri hakuja kufanya ukose kuwa na udhaifu kama vile ukosefu wa fedha, mifumo duni ya utekelezaji, au mbinu zilizo sahihi, mawasiliano na mahusiano mazuri yanayoweza kukufikisha haraka kule uendako. Sasa tambua nguvu, kwa sababu kutambua nguvu kutakusaidia kuzitumikisha kufanikisha malengo yako, wakati utatambua pia udhaifu, nayo itakusaidia kuboresha na kuepuka vikwazo ambavyo vingeweza kukutokea. Kwa njia ya pili, tambua fursa na tishio. Tambua fursa na tishio. Unajua kuna fursa nyingi ambazo huwa tunazipata na tunazipuuzia. Ni kweli kwamba kuna fursa zingine ambazo sio sahihi, ila zingatia kuangalia, je, hizi fursa nilizozipata katika wakati huu, kuna nafasi ambayo ukipata mara moja katika maisha yako inabadilisha malengo yako yote na yanafanikiwa kabisa, na maisha yote yanabadilika na historia yako inabadilika. Na zile fursa lazima ujue kuzi maximize, sababu usipojua kuzichukua basi zitaenda. Kuna mwanaume mmoja ambaye nimesahau kidogo jina lake, ila ninakumbuka kitabu chake kinaitwa Rules of Work. Alisema kwamba fursa ni kama vile vimipira vidogo ambavyo unaweza ukaamua kuvichukua. Huyu ni Richard Templar, nimekumbuka jina lake, Richard Templar ndo alisema ya kwamba fursa ni kama vile vimpira vidogo vile ambavyo watoto wao wanachezesha. Unaweza kuamua kukichukua na unakifanya kuwa cha kwako, au unakipasua au unakipisha, na ukishakipisha kinapita na wewe unaendelea. Fursa nazo ndivyo zilivyo. Unaweza kuamua fursa unaichukua inakuwa ya kwako, au unaipasua, unabomoa, unasema hii fursa ni kweli nimeiona, lakini ninaharibu. Nitoe mfano, Kwa mfano, rafiki yako anakuita, unasema, anakwambia njoo rafiki yangu, kwa sababu mimi naenda likizoni, chukua kwanza wazifa wangu, baada ya mimi kutoka likizoni nitakurudilia. Sawa sawa. Halafu baadaye wewe unaenda. Ukishafika kule kazini kwake ndo unaanza kumuongelea vibaya mle kazini. Unaanza kuonesha udhaifu wake katika kazi, namna alivyokuwa akitumika. Hasa wale watu mlio nao pale ofisini sio vichaa, wale wanafikiria sana, wanasema hivi huyu jamaa angejua mtu aliyemleta kama anataka kufanya kibarua chake kiote nyasi, basi angemleta tena safari nyingine. Na likizo litakavyoisha watamwambia yule rafiki yako alikuwa hivi hivi, 1 2 3. Alafu baadaye likizo ijayo utasubiri mwenzako akuite, na halafu hata kuita kwa sababu anajua kile ulichokifanya. Kwa hivyo fursa ile ambayo ingekufikisha mahali ukaivunja na ukaiharibu. Kwa hivyo ndugu yangu, zingatia fursa ambayo unaipata, na mbinu ile ya SWOT inakuonesha ya kwamba fursa ni kuikamata kama vile dhahabu. Kwa mfano, fursa inaweza ikawa ni soko lililopo, yani uhitaji wa taifa. Unajua matatizo ya watu ni fursa pia kwa wale walio na malengo, kwa wale walio na miradi yao mipya. Matatizo ya watu ni fursa. Inaweza ikawa ni mabadiliko ya teknolojia, nayo ikawa ni fursa pia. Alafu pia inaweza ikawa ni uhusiano na wadau wako, marafiki zako, zile zote ni fursa, lazima uzione. Sasa kuna vitu kama vile tishio sasa ambazo nazo lazima uziangalie. Baada ya kuangalia fursa ambazo umezipata, umeangalia nguvu ulionayo, udhaifu ulionao, lakini angalia tishio. Tishio hizo ni changamoto za nje ambazo zinaweza kudhoofisha mradi wako. Kwa mfano, ushindani mkali kwenye soko, mabadiliko ya sheria. Unajua kuna sheria ambazo zinabadilika ghafla na unajikuta ya kwamba nitoe tu mfano, kuna watu ambao walikuwa na malengo ya kwenda Marekani kabla ya uchaguzi wa Donald Trump, na baada ya Donald Trump kuapishwa alivunja mikataba mingi ambayo nchi ya Marekani ilikuwa imesaini, na hiyo ni sheria tayari, kwa sababu rais akishasaini inakuwa kama vile sheria na ambayo lazima inatangazwa na kuweka kwenye vitendo. Halafu wale waliotoka katika nchi zao kuhamia Marekani kuomba hifadhi wanajikuta kwamba wako nje ya mji na hawana uwezo wote wa kuingia tena, kwa sababu sheria imefanyaje? Imebadilika. Sasa uangalie kwamba kuna matishio katika kufanikisha malengo yako, na mojawapo ni mabadiliko ya sheria. Kuna wakati mwingine mazingira mabaya ya kiuchumi yanaweza yakabadilika. Hapo ujue kuwa nayo ni tishio, ila kwenye tishio lile inaweza ikatokea pia fursa kama unajua kusoma mazingira, na mafanikio kweli utayaona mapema sana. Kutambua fursa husaidia kuzibadili kuwa faida, wakati kutambua tishio kuna kusaidia kubuni mikakati ya kukabiliana nazo. Niseme hivi, waliofanya kazi za biashara katika kipindi ambacho COVID-19 ilikuwa haijakuja waliona kwamba walikuwa wanafanikiwa sana, ila COVID-19 ilipokuja wamoja wakaiona fursa, wengine wakaiona ni tishio, kwa sababu biashara nyingi zilikuwa zimeharibika na mfumo wa kufanya biashara ulibadilika. Watu walikuwa wanahitaji wafikishiwe bidhaa nyumbani, waliokuwa hawana huo mfumo kwao hiyo ilikuwa ni tishio, lakini waliokuwa wameanzisha huo mfumo wa kuleta bidhaa nyumbani wakajikuta kwamba wanafaidika sana na kupata faida ya kutosha. Kuna hatua za kufanya uchambuzi, na mojawapo ya hatua za kufanya uchambuzi wa ile mbinu ya SWOT ni kuweka malengo, uchambue mambo ya ndani na uchambue pia mambo ya nje. Isitoshe pia tengeneza mkakati kutokana na hii mbinu ambayo tumeisema. Weka mkakati kwa kutafuta kujua kile cha kufanya katika vyote ambavyo nimetangulia kuvizungumzia. Sijui ni wapi ambapo unakwama sana katika ukamilishaji wa malengo yako. Ningefurahi sana kusoma kwenye comment, subscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.